A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, tunawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya fiqh ya Kiislamu ambavyo tulikuwa tunazungumzia swala zima la ibada ya swala, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala za sunna. Tulizungumzia kuhusiana na swala za sunna na tulielezea kwa ufupi baadhi ya sunna ambazo zinaambatana na swala. Leo hii tutajaribu kuzielezea baadhi ya sunna ambazo zinakuja kutokana na matukio. Kuna sunna ambazo kuja kwake ni kutokana na matukio. Kuna matukio yanatokea. Sasa hapa tunakuja sunna, swala hizi za sunna. Na swala hizi za sunna, tuanze na swala za sunna za Idi. Tuna kipindi cha Idi. Katika Uislamu kuna Idi kuu mbili. Idi al-Fitr ambayo huja baada ya mfungo wa Ramadhani. Watu wanapofunga mwezi wa Ramadhani wakikamilisha, basi huja siku hii ya Idi. Idi, na hii tunaita kwamba ni Idi al-Fitr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba mfungaji anazo furaha mbili, Furaha moja wakati wa kufungua kwake, na kufungua kwake kunaingia kufungua kwa kila siku, lakini hasa kunaingia kufungua kwa kwake pale anapokamilisha ibada hii ya funga. Sasa kuna siku hii ambayo ni siku ya kufurahi, Eid al-Fitr. Na vile vile kuna Eid al-Adha ambayo huja vile vile kwa mnasaba mwingine, nao ni mnasaba wa kukamilika matendo muhimu kabisa katika ibada ya hija. Sasa inapokamilika ibada hii tukufu, ibada ya hija, napo huwa kuna Idi, na hii Idi tunaita kwamba ni Idi al-Adha. Idi al-Adha ambayo inakuwa ni siku kama Idi al-Fitr inakuwa ni siku ya mwezi mosi, mfungo mosi, yani Shawwali. Ama Idi al-Adha inakuwa ni mwezi 10 mfungo tatu, mwezi 10 mfungo tatu. Na hii Idi al-Adha, bahati nzuri hii ina siku zake nyingi zaidi, siku zake ni nyingi. Inaanza siku ya kwanza Eid al-Adha, lakini inaambatana pamoja na hiyo siku nyingine tatu baada ya siku hiyo ya Eid. Kwa hiyo kuna siku nne hizi zinazingatiwa kwamba ni siku zaidi ya siku ambazo tunakatazwa ndani yake kufunga funga za sunna katika kipindi hichi. Sasa hili tukio la Eid mbili hili, basi mnasaba huu unaambatana na sala ya Eid, sala za Eid. Kwa hiyo ipo sala ya Eid al-Fitri na ipo vile vile sala ya Eid al-Adha. Na tuingie ndani kidogo kuhusiana na sala hizi mbili. Kuhusiana jambo la kwanza, kwamba tumesema katika kwamba sunna na ni sunna, so ibada hizi mbili ni sunna, ingawa baadhi ya wanazuoni wanafika mahali wakisema kwamba ni fardhu kifaya, ni fardhu kifaya, na hii ni kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo Muislamu anapokutana na siku hizi zaidi, aelewe kwamba anapokwenda kutekeleza ibada hii ya sala ya Eid al-Fitri au Eid al-Adha ni jambo muhimu mno, kiasi ambacho kwa kuziangalia nususi baadhi ya wanazuoni wanaliona kwamba ni jambo la lazima Muislamu anapaswa kulitekeleza. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kabisa ambalo tunapaswa kuliangalia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu nalo hilo, akawa anaitekeleza ibada hizi mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wake kwenye ibada hizi zaidi, Idi, swala hizi zaidi, alikuwa akiwahamasisha watu kutoka kwa wingi kwenda katika maeneo haya ya kutekeleza ibada ya sala zaidi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbali zaidi, akafika mahala ambapo hata wanawake wenye udhuru Ambao wapo katika ada zao kikawaida hawatekelezi ibada ya sala, lakini kwenye sala zaidi aliwahimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watoke waende kuhudhuria yale ambayo yapo katika sala zaidi. Tunaona, kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba lina umuhimu wa kiasi hicho, umuhimu mkubwa mno. Kwa hiyo ni kila mtu anampasa kwamba kunapotokezea mnasaba huu wa Idi basi afanye maandalizi ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba anaitekeleza ibada hiyo ya Idi al-Fitri au Idi al-Adha. Na tukija tukiangalia sharti za sala hii ya Eid, za sala hizi za Eid, kuna tunasema kwamba sharti kubwa kabisa ni sharti ya kuingia wakati wake, kuingia wakati wa sala zaidi. Sala zaidi zina wakati wake, na wakati wake, wakati wa sala ya Eid ni kuanzia kuchomoza kwa jua na kunyanyuka kidogo, kunyanyuka jua kidogo, mpaka wanasema kwamba kwa kiwango cha upinde, kwa maana ya kwamba baada ya jua kuchomoza hivi walau zizidi dakika 25, nusu saa hivi baada ya jua kuchomoza. Hichi kipindi hichi ndicho mwanzo, ndio mwanzo wa kuanza kuingia wakati wa sala ya Idi al-Fitri, na hivyo hivyo Idi al-Adha. Na sala hii katika kuitekeleza kwake wakati wake unaendelea mpaka kabla ya kufikia wakati wa istiwa, jua pale linapofikia katikati ya utosi. Ikifikia wakati huu basi muda wake unakuwa umemalizika. Na kwa msingi huo, iwapo hasa katika baadhi ya nyakati, iwapo kwamba itatokezea mtu akaja akapata taarifa, watu wa eneo fulani wakapata taarifa kwamba mwezi, kwa mfano mwezi wa Ramadhani ulioneka jana, lakini wakaja wakapata taarifa mchana adhuhuri, basi kipindi hicho hawataweza kuisali sala ya Idi, hawataweza kuisali sala ya Idi, lakini watafungua, na baada ya kufungua sala ya Idi watakuja kuisali siku ya pili yake, kwa sababu wakati wake utakuwa umeshatoka. Na jambo lingine ambalo linatakiwa kuzingatia katika sharti yake ni wapatikane watu idadi ambayo inazingatiwa kutekeleza ibada hii ya sala ya Idi. Na wanazuoni wanazungumza kwamba kiasili ni kwamba wala wasipungue watu watatu kuitekeleza ibada hii ya Idi al-Fitr. Ingawa itakapotokezea kwamba katika eneo watu, ima mtu amechelewa akawa amekuta kwamba watu wameshasali, au akajikuta kwamba mtu pengine yuko peke yake, basi insha Allah naye vile vile anaweza akasali sala ya Idi. Na vile vile katika jambo ambalo kwamba linalotakikana vile vile katika sharti zake ni kwamba mtu awe ni mtu mkazi katika eneo. Kwa hiyo wale ambao wanazuoni ambao wanaona kwamba ni fardhu, basi wanasema kwamba mtu ambaye ni msafiri yeye hilo huwa halifanyi nini, huwa halimwajibiki. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza ambalo kuzingatia sharti za kuitekeleza hii ibada ya Idi. Lakini tuangalie vile vile sala hii ya Idi wapi ambapo inapotekelezwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza namna ya kutekeleza ibada hii. Aliifanya ibada hii na mara zote kama sio, na mara nyingi kama sio zote, alikuwa akitekeleza katika maeneo ya wazi, katika majangwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo wametueleza masahaba ridwanullahi alayhi, kama Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anatuambia kwamba kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yakhruju fil fitr wal adha ila al-musalla, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka kipindi cha Idi kwenda kusali sala ya Idi, sala za Idi, sala ya Idi al-Fitri na Idi al-Adha, alikuwa akitekeleza katika eneo maalum la kusalia nje ya msikiti. Na iwapo kwamba, na tunasema kwamba kuna hikma kubwa sana, miongoni mwa hikma ni hizi ambazo kwamba za kuweza kudhihirisha hii shairi ya ibada hii, lakini vile vile kwamba waweze kukusanyika Waislamu wote waweze kukusanyika. Na ndio maana tunakuta kwamba Mtume anawahimiza hata wale akina mama ambao wao hawawezi kutekeleza ibada ya sala kipindi kile, lakini wahudhurie katika eneo lile, na wanapohudhuria sasa, wao watahudhuria yale ambayo yaliyopo, watashuhudia yale yaliyopo na kusikiliza kile kinachozungumzwa, lakini baada ya hapo wao watajitenga, hawatosali wakati wa kutekeleza ibada hii ya sala. Kwa hiyo hili ni eneo Kutekeleza ibada hii inatekelezwa katika maeneo ambayo ni maeneo ya wazi, maeneo ambayo si maeneo yale ya misikiti. Lakini vile vile iwapo kwamba itatekelezwa katika msikiti hakutokuwa na tatizo, hakutokuwa na tatizo kutekeleza katika eneo hilo kwa sababu moja au nyingine, ima kuna dharura, labda kuna mvua na vitu vya namna kama hiyo. Na hizi sala hizi inapendezesha katika sala ya Eid al-Fitr kuchelewesha kidogo, na vile vile inapendezesha katika Eid al-Fitr kwamba anaotoka kwenda kuswali sala ya Eid basi awe ameshatekeleza ibada yake ya kutoa zakatul fitri, lakini vile vile anapokwenda kutekeleza ibada hii basi ameshapata kifungua kinywa, ijapo kwa kupata funda la maji au kokwa za tende, akiwa anafanya hilo, basi hili inapendeza zaidi. Kwa hiyo hili ni namna ya kwenda kuitekeleza ibada hii ya sala ya Eid. Ama Eid al-Adha hii inapendezesha kwamba ifanyiwe haraka. Jua likinyanyuka tu kidogo, basi watu wanatakiwa isali sala hii ili waweze kutoa fursa ya watu ambao wana uwezo wa kuchinja siku ile waweze kuchinja na kuweza kufaidika na nyama ambayo watakuwa wameichinja. Kwa hiyo hili ni namna wakati ambapo kwamba inapendezesha kuitekeleza ibada hii ya sala ya Eid. Tuiangalie sifa zake, utaratibu wake ukoje. Sala hizi za Eid zote mbili, Eid al-Fitr na Eid al-Adha, zinasaliwa rakaa mbili. Zinasaliwa rakaa mbili. Zinasaliwa rakaa mbili, na rakaa mbili hizi zinasaliwa pamoja na hutuba, Na hutuba hizi wanazuoni wengi wanaona kwamba ni hutuba mbili kama ilivyo katika sala ya Juma, na wengine wanaona kwamba inaweza ikatosheleza hata hutuba moja, na wengine wanaona kwamba inaweza zikawa ni hutuba zaidi ya mbili. Kwa mfano, kukawa na hutuba maalumu inayohusu watu maalumu, kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na kuwahutubia watu wote, akawa ana hutuba hasa kuhusiana na akina mama. Kwa hiyo yote haya ni jambo ambalo kwamba lina ni wasa, lina upana zaidi ya mtu kuweza kulitekeleza. Lakini namna yake kutekeleza, kama tulivyosema kwamba inasaliwa rakaa mbili. Katika rakaa ya kwanza baada ya takbira ya kuhirimia sala, kuna suniwa, yani anapoingia katika sala ya Idi anaanza imamu kusema Allahu Akbar. Baada ya hii takbira ya kuhirimia, vile kufungulia sala, kuhirimia sala, basi kunakuwa na vile vile takbira nyingine ambazo zinakuwa ni saba baada ya hapo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na inasuniwa katika maeneo haya yote, maeneo haya kunyanyua mikono wakati wa kuleta takbira. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini na vile vile baada ya hapo atasoma suratul Fatiha na vile vile atasoma sura nyingine. Na inapendezesha kwamba iwapo kwamba atasoma pamoja na suratul Fatiha, kwa mfano atasoma suratul Ala au atasoma na raka ya pili atasoma baada ya suratul Fatiha atasoma suratul Al-Ghashiya, hal ataka hadithu Al-Ghashiya. Hii ni katika vitu ambavyo kwamba vinapendezesha. Kwa hiyo ni namna ambavyo swala hii swala hili zinazotekelezwa. Na hutuba, tumesema kuna hutuba katika sala ya Ijumaa. Tunaona kwamba utaratibu ni kwamba inatangulia hutuba halafu inakuja sala. Lakini katika sala zaidi kwanza inatangulia sala ya Idi, halafu ndio inakuja sala, ndio inakuja hutuba za sala ya Idi. Na katika hili vile vile kwenye hutuba inapendezesha vile vile kuleta takbira ndani yake. Baadhi wanazuoni wanaona kwamba hutuba za katika hutuba ya kwanza basi mtu au imam khatibu alete takbira 9, na katika hutuba ya pili alete takbira 7. Anaweza mtu akawa ameacha hilo, halina ulazima. Kwa hiyo hii kwa ufupi tunaizungumzia kuhusiana na sala ambayo ni ya tukio maalumu, sala za tukio la Idi, ambalo tuna matukio mawili makubwa kabisa Idi. Tukio la kwanza ni tukio la sala ya kumalizika mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo tukapata sala ya Eid al-Fitri, na tukio la pili ni lile la kumalizika ibada ya Hija, ambapo ndani yake tunapata Eid al-Adha.
Tukifanya hivi tunakuwa tumeitekeleza inavyopasa swala hizi za Idi al-Fitri pamoja na Idi al-Adha. Kwa hiyo hili ni eneo moja la tukio maalum. Lakini vile vile kuna matukio mengine ambayo vile vile nayo huwa yanaambatana na sala. Katika matukio hayo tuna tukio la watu wanapokuwa wamekosa mvua kwa kipindi kirefu. Wamekosa mvua kwa kipindi kirefu. Na tukio la namna hii vile vile huwa katika sheria ya Kiislamu linaambatana na sala. Tunajua kwamba mvua zinakuwa na utaratibu wa kunyesha katika misimu maalum, katika kila maeneo na misimu yake. Lakini inaweza ikafika mahala ambapo watu wakakosa mvua katika kipindi ambacho walitarajia kupata mvua. Sasa katika maeneo kama haya ambapo kunatokea hali za namna kama hii, si watu tu kukaa wakabakia, lakini wanatakikana kwamba warudi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anaiteremsha mvua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anateremsha mvua, na yeye ndiye ambaye anaizuia mvua kwamba isiteremke. Lakini yote haya yanatokezea miongoni mwa sababu za msingi, ima mtihani kwa Allah kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara nyingine inakuwa ni kutokana na madhambi ambayo tunayoyafanya. Sasa katika hali za namna kama hii, sheria dini ya Kiislamu ikaweka utaratibu kwamba kuwepo na sala maalumu. Sala hii inaitwa kwamba ni salatul istisqa, sala ya kuomba kunyeshea mvua. Na sala hii ya kunyeshea mvua basi inakuwa na utaratibu wake wa namna ya kuisali. Sala ya kuomba mvua nayo vile vile ni sala ambayo inasaliwa kwa rakaa mbili. Inasaliwa rakaa mbili. Na inasaliwa sala ya rakaa mbili, inasaliwa nayo katika maeneo ambayo ni maeneo ya wazi, na huitwa watu wakuwa watu wanaitwa watu ili wahudhurie swala hiyo. Na wakati wa kuita watu huitwa watu, lakini kulinganiwa na watu wanapoitwa huwa wanatakikana wajifanye jitihada ya kuachana na madhambi ambayo waliokuwa wakiyafanya, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hamna tatizo, msiba, matatizo mnayopata isipokuwa mwelewe kwamba ni kutokana na matendo yenu. Matendo yetu ndiyo ambayo yanaopelekea kwamba sisi tukose mvua, wakati mwingine tukose mvua. Sasa ili sisi tunapotaka kupata mvua ni tunatakikana kwamba jambo la kwanza kabisa tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunyeshezie mvua, Na sala hii ya kuomba mvua wakati wake ni kama vile wakati wa swala ya Idi. Wakati wake ni kama swala ya Idi. Kwa hiyo nayo swala hii ya kuomba mvua inasaliwa mara baada ya jua kuchomoza na kunyanyuka kidogo. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo inatakikana isaliwe swala hiyo. Swala hii inatakiwa isaliwe. Na vile vile swala hii kama ilivyo sala ya Idi, nayo inaambatana na hutuba. Na hutuba nazo vile vile zinakuja baada ya kuwa sala imeshasaliwa. Nayo sala imeshasaliwa. Kwa maana hiyo inatangulia sala, ndiyo ambapo baadaye inafuata sala ya Idi. Sasa wakati wa kuwaita watu kuhudhuria, kama tulivyosema, inatakana kwamba watu wapewe nasaha ya kufanya toba, lakini vile vile watu wapewe nasaha ya kuondoleana uhasama kati yao, watu kusameheana, watu kujiacha madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Na lau kama watu wa miji lau kama wangemwamini kisawasawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema angetufungulia milango baraka za mbingu na ardhi.
Lakini bahati mbaya watu wanamkadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanapomkadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah huwaadhibu kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa katika hali za namna hiyo kwamba tunapaswa kwamba kufanya marekebisho, kufanya mabadiliko hali tulizokuwa nazo, basi tubadilike na kuonesha hali nyingine ambazo tunazo, kwamba ni hali za kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hali ambazo sasa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa yale tuliyofanya, na kwamba sisi tumebadilika ili na kuwa watu wengine, sio watu wale ambao matendo maovu ni mengi zaidi kuliko matendo mema. Na tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wake huwa hawabadilishii watu hali walizokuwa nazo mpaka pale watakapokuwa wamebadilisha wao nafsi zao. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha fiqh ya Kiislamu, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala za sunna, lakini swala ambazo zinakuja kwa matukio maalum, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala ya kuomba mvua. Tukaelezea namna ya kuisali swala hii ya kuomba mvua kwamba inasaliwa rakaa mbili ambazo zinaambatana na hotuba, na namna ya kuisali kwake kunafanana mno na kuisali sala tunavyozisali sala zaidi mbili. Kwa hiyo ufanano wake ni mkubwa sana, isipokuwa katika sala hii ambayo ni ya kuomba mvua, baada ya kuwa watu tumekuwa tumeanza kukata tamaa kutokana na kuchelewa kwa mvua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala anasema kwamba, anatuelezea kwamba sisi ndio vyanzo, sisi wanadamu ndio vyanzo au ndio sababu za msingi kabisa za kuwa kwamba mvua isinyeshe. Na alisema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama si hawa viumbe wengine ambao hawana makosa wanayoyafanya, basi pengine hata mvua zisingenyesha kutokana na maasi ambayo tunayofanya. Kwa hiyo tukasema kwamba inatakikana kwamba watu watoke kwenda katika eneo la kusalia swala hii ya kuomba mvua katika hali ya kutubu, hali ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhuma anatuambia kwamba kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lilistisqa mutadhallila mutawadhi'a mutakhashia mutadarri'a. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye sala ya istisqa, kwenye sala ya istisqa, hali ya kuwa ya unyonge, akionyesha unyonge, akionyesha khushu na unyenyekevu, na akionyesha tawadhu ya hali ya juu kabisa wakati anatoka kwenda kuitekeleza ibada hii. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tunapokwenda kutekeleza ibada ya kuomba mvua tutoke katika hali za namna kama hiyo, hali za namna kama hiyo. Na tunasema kwamba vile vile baada ya sala huwa kuna hutuba, na katika hutuba hii inapendezesha ndani yake kuambatane na mawaidha vile vile ambayo yatazidi kuhamasisha watu kuhusiana na kuamrisha kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukisirisha sadaka, na vile vile kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha maasi. Na inatakikana vile vile katika hutuba zidisha ndani yake istighfar na kusoma baadhi ya aya, na vile vile kuzidisha dua za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusema Allahumma aghthina, Allahumma aghthina, Allahumma asqina ghaithan wala tajalna min alqanitin. Hizi ni katika dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunapaswa na sisi kuziomba, kumwomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma aghthina, e Allah tunyeshezee mvua, Allahumma asqina ghaithan ghithan mari'an mari'an ajila ghaira ajil nafia ghaira dari, e Allah we tunakuomba utunyesheze mvua iliyokuwa nyingi ambayo itakuwa ni sababu ya sisi kupata mazao na mimea, mvua ambayo itakuwa ni ya haraka, si ya kuchelewa, mvua ambayo itakuwa na manufaa kwetu sisi na haitotuletea madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuomba dua kama hii, basi alikuwa akinyanyua mikono juu wakati anaomba, na akinyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa zake ukionekana, Weupe wa kwapa za Mtume sallallahu alaihi wasallam unaonekana akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kwamba tuoneshe hali za namna kama hii kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata anafika mahala anageuza nguo zake, tafaula ya kwamba sasa kutarajia kwamba na hali vile vile ibadilike. Na sisi ikiwa kwamba mtu ana kilemba au mtu ana kofia au mtu ana baadhi ya mavazi ambayo anaweza kubadilika, basi inampaswa kwamba naye inatakikana kwamba inasuniwa naye abadilishe, kuonesha kwamba kuelekea katika kutoka katika hali na moja kwenda hali nyingine. Na katika vile vile kama tulivyosema kwamba inavyosuniwa kuleta dua, lakini vile vile kama tulivyosema inasuniwa kwamba watu watoke kuelekea katika eneo hilo ala kusalia, watu wote ikiwezekana watoke, si tu wanaume, lakini Waislamu wote wanaume na wanawake wanatakiwa watoke, na hata watoto wadogo nao wanatakiwa watoke, na wanatakiwa watoke katika hali za kawaida. Sisi huwa tunapendezeshwa katika mikusanyiko kama hii kuvaa mtu nguo zake zilizokuwa bora, nguo zilizokuwa mzuri, lakini kwenye swala hii ya kuomba mvua mtu anatakiwa kwamba atoke tu na nguo zake za kazi za kila siku, na asitoke na nguo zilizokuwa mpya, nguo ambazo ameziandaa kwa muda mrefu na vitu vya namna kama hiyo. Lakini anatakiwa kwamba atoke kwa unyenyekevu na kuonyesha unyonge na udhalilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile iwapo kwamba itatokezea kwamba mvua ikanyesha, basi inapendeleza kwamba mtu awe asimame na apate na yale mvua ambayo inayoteremka. Na siku zote tuwe tukisema tunaponyeshezewa mvua kwamba mutirna bifadlillahi wa rahmati, kwamba tumenyeshezewa mvua kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Na iwapo itatokezea kwamba mvua itakuwa ni nyingi sana kiasi ambacho sasa tunahofia madhara yake, basi vile vile tunapaswa kwamba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiyo mvua aipeleke katika maeneo mengine. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha akisema kwamba Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala dhirabi wal akami wa butun al awdiya wa manabiti ash-sha'r. Na hai kwamba Allah ipeleke pembezoni mwetu mvua hii, mvua sasa ambapo imekuwa nyingi, ipeleke pembezoni mwetu. Allah ipeleke katika maeneo ambayo ya milima huko, milima huko. Allah subhanahu wa ta'ala ipeleke katika maeneo ambayo kuna mawe, asilete tena mvua katika maeneo ambayo ni makazi ya watu, ikaweza kusababisha madhara ndani yake. Kwa hiyo inapotokezea kwamba imefikia katika hali za namna kama hiyo. Kwa hiyo hii swala ya kuomba mvua ni miongoni mwa swala za sunna ambazo ni sala za sunna za matukio maalum. Na hivi ndiyo kama tulivyoelezea, ndio namna ambavyo inavyotakikana kusaliwa. Ikisaliwa katika hali za namna hiyo, twa ikhlasi na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, tunatarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea mvua ambayo ilikuwa imekosekana kwa muda mrefu. Miongoni mwa sala ambazo ni katika sala za sunna ambazo ni sala za matukio maalum, kuna sala mbili kwa pamoja. Sala hizi tunaziita kwamba ni sala za kusufu na sala za kusufu. Ni sala za kupatwa kwa jua na vile vile sala ya kupatwa kwa mwezi. Ndugu zangu katika imani, tuelewe kwamba kuna kitu hichi kinaitwa kusufu, kupatwa. Na kupatwa ni pale ambapo unapokuwa katika ulimwengu tukaona kwamba kumetokea kuzuiliwa mwangaza wa jua, mwangaza wa jua kufika katika ulimwengu. Na hili wanaelezea tukio hili wanasayansi wanaelezea namna ambavyo unapotokezea, lakini sisi tunapokuja kuzungumzia swala la kupata kwa jua, kupata kwa mvua, tunasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia kwamba inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani limauti ahadan wala lihayatihi wa innama yukhawifu Allahu bihima ibadahu. Haya ndiyo maneno ya kuzungumza. Kulikuwa na nadharia nyingi sana, hata kwa upande wa Arabu kulikuwa na nadharia nyingi kuhusiana na kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi.
Kupata kwa mwezi au kupata kwa jua. Wao walikuwa miongoni mwa itikadi zao walikuwa na itikadi kwamba jua linapatwa au mwezi unapatwa pale ambapo mtu mwenye hadhi amezaliwa au mtu mwenye hadhi mwenye utukufu amefariki. Haya yalikuwa baadhi ya nadharia ambazo zilizokuwepo kwa Waarabu na watu wa Maka na watu wa Madina wakati huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa na sisi katika maeneo yetu tunaelewa kwamba kwenye maeneo haya, kwenye masuala haya kuna fikira nyingi sana na kuna nadharia nyingi sana, nadharia ambazo nyingi ni potofu, kama ambazo baadhi tunasema kwamba kuna maelezo yanasema kwamba jua linapopata basi kuna samaki sijui amelimeza sijui kuna nini na vitu vya namna kama hiyo. Sasa kinachofanyika wakati yanapotokea matukio haya, sisi pengine baadhi ya watu wanakuwa wanapiga madebe, wanafanya nini. Haya sio utaratibu wa Kiislamu. Utaratibu wa Kiislamu umeweka katika utaratibu uliojengeka chini ya msingi wa tauhidi wa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba haya matukio hayatokei tu kwa bahati mbaya, lakini ni matukio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta na anayapangilia kwa makusudio maalum. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama lilipotokea tukio kama hili na lilipotokezea vile vile kukaa kumetokea tukio, na haya ni vitu vya kuzingatia sana ndugu zangu katika imani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofariki mtoto wake wa kiume Ibrahim alipofariki, kukatokea tukio la namna kama hii. Wakati katika itikadi zao za Waarabu wanaona kwamba tukio kama hili huwa linatokea kwa kuzaliwa mtu mtukufu au kwa kufariki mtu mtukufu, na tayari kulishatokea baadhi ya minong'ono ikionyesha kwamba watu wanaona kwamba kwa sababu ya kifo cha Ibrahimu mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kulikosababisha kupatwa kwa jua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye ameshiba tauhidi, ameelewa tauhidi, akataka kuweka watu sawa. Na sisi tunapaswa kwamba katika jamii zetu kwenye itikadi potofu nyingi tu na sisi inapaswa katika jamii zetu ambazo kuna baadhi ya itikadi potofu nyingi tu, yanapotokea matukio kama haya, basi tuzibainishe itikadi hizo potofu ili watu waachane nazo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutokea tukio hili na akawa kumetokea na tukio hili la kufariki kwa mtoto wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafahamisha watu akiwaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafahamisha watu na kuambia kwamba inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi, kwamba hakika jua na mwezi ni aya mbili miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na aya hizi mbili la yankasifani limauti ahadin wala lihayati, na hivi vitu viwili havipatwi kwa sababu ya kufa yoyote, kufa mtu yoyote, wala kupata kuzaliwa mtu yoyote. Haya matukio hayana mnasaba ya kufariki kwa mtu au kuzaliwa mtu, hayana mnasaba huo. Lakini hizi ni aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazileta hizi kwa malengo maalum, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa inna ma yukhawifu Allahu bihima ibadahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala huzileta haya matukio ya kupatwa kwa jua, matukio ya kupatwa kwa mwezi, huyaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuwahofisha waja zake, waja wake wahofishe juu ya maisha yao, kwamba wakae wakielewa kwamba wao wanapaswa kuelewa na kutenda kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta katika huu ulimwengu kwa malengo maalum, nayo ni lengo la kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watakapokwenda kinyume, waelewe kwamba wawe na hofu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawaadhibu, anaweza akawateremshia adhabu, anaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala akasababisha kwamba wao wanafanya maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakihudhurisha kiyama, jambo ambalo wakafa hali ya kuwa wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la kuliangalia na kulihamasisha sana watu wakaelewa kwamba hiki jua na mwezi ni aya katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoleta suala zima la kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, basi Kusudio kubwa kabisa katika hayo ni kusudio la kuwahofisha waja wake ili wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile sala hii wakati wake, kama tulivyosema, wakati wake ni wakati ule ambapo tukio hilo linapotokea. Wakati wa sala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, wakati wake ni pale ambapo tukio hilo linatokea na watu wakalishuhudia, linapokuwa limetokea na watu wakalishuhudia. Na ndio maana wakati wa sala hii ni wakati ambapo tukio linapatikana na watu wakaliona, tukio la kupatwa kwa jua au tukio la kupatwa kwa mwezi. Wakiliona hilo tukio limeonekana la kupatwa kwa jua au limeonekana suala hilo la kupatwa kwa mwezi, basi watu wanatakikana kwamba waelekee kutekeleza ibada hii ya sala, ibada hii ya sala. Na ibada hii kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba idha raaitum shay'an min dhalika fasallu hatta yanjali, mtakapoona chochote katika hii vitu hivi vya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, basi nyinyi salini mpaka pale ambapo litakapomalizika tukio hilo. Kwa hiyo wakati wake unaanza kwa kuanza tukio la kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi na watu wakalishuhudia mpaka pale ambapo litakapokuwa limemalizika. Hicho ndicho kipindi ambacho swala hii inaswaliwa. Kwa hiyo swala hii haiwezi ikafanyiwa qadaa iwapo kwamba mtu amekuja kupata taarifa pengine maeneo ya nchi yake kulikuwa na mawingu kiasi ambacho kwamba hakuona, lakini akaja akaambiwa kwamba bwana, jana kuanzia saa fulani mpaka saa fulani jua lilikuwa limepatwa au mwezi ulikuwa umepatwa. Hakuna swala la kwamba kukidhi, kwa sababu muda wake ni huo tu na wala haina nini, haina kadhaa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia. Sasa namna ya kuitekeleza swala hii ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Swala hii vile vile ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, swala hii nayo inaswaliwa rakaa mbili. Swala hii inaswaliwa rakaa mbili. Sawa na swala hii ambayo inaswaliwa rakaa mbili inasomwa ndani yake Qur'ani kwa kudhihirisha. Sawa tukio hilo limetokea wakati wa mchana kwa kupatwa kwa jua au imetokea wakati wa usiku kupatwa kwa mwezi. Kote huku kisomo chake kitakuwa ni kisomo cha kudhihirisha, itaswaliwa kwa kudhihirisha, sawa ni mchana au ni jioni. Lakini sala hii kama tulivyosema ni rakaa mbili, lakini usaliji wake una utofauti kidogo na sala nyingine, una utofauti kidogo na sala nyingine. Utofauti wake ni upi? Utofauti wake mmoja ni kwamba urefu wa rakaa zake na urefu vile vile wa rukuu zake, urefu wa rakaa zake na urefu wa rukuu zake, bali na vile vile urefu wa sijida zake. Hilo ni jambo la kwanza, eneo la kwanza. Kwa hiyo swala hii inatakikana kwamba iambatane na urefu wa rukuu wa kisimamo na kisomo chake, lakini vile vile hata wakati wa kurukuu kuwe ni kurefu, lakini vile vile hata wakati wa kusujudu kuwe ni kurefu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lina tofauti pengine na sala nyingine nyingi. Lakini la pili yenye tofauti ni kwamba sala hii pamoja na kwamba ni rakaa mbili, lakini inakuwa kila rakaa ina rukuu mbili badala ya rakaa moja, badala ya rukuu moja. Naomba tuelewane katika kipengele hichi kwamba ni rakaa mbili, lakini kila rakaa ambayo kikawaida kila rakaa inakuwa na rukuu moja. Rukuu tunapo rukuu tukasema subhana rabbiyal azim. Huku sasa kwenye kipengele hichi, kwenye sala hizi, rukuu hizi zinakuwa ni mbili badala ya rukuu moja. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba imam ataleta takbiratul ihram, baada ya takbiratul ihram na maamuma kufuatia Allahu akbar. Baada ya hapo atasoma suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, akitanguliza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baadaye atasoma suratul Fatiha. Akimaliza suratul Fatiha atasoma na sura nyingine ndefu. Tunasema kwamba kisimamo kinatakiwa kiwe kirefu zaidi. Atasoma na sura nyingine ndefu. Kwa mfano labda anaweza akasoma suratul Baqara, akasoma suratul Baqara pengine mwanzo mpaka mwisho, au akaamua kwamba kusoma suratul Baqara mpaka akamaliza juzuu mbili au akamaliza juzuu moja.
Kadiri ambavyo atakavyoona kwamba asali urefu gani, lakini iwe ni kusoma kisomo kirefu. Baada ya hapo atakwenda kwenye rukuu na atarukuu kirefu, rukuu ndefu. Allahu Akbar, atakwenda katika rukuu akileta adhikari za rukuu, lakini arefushe kwa kuleta dhikri hizo, arefushe kwa kiwango ambacho kwamba kitalingana na rukuu ya kisimamo alichosimama. Kwamba tufahamiane hapa kwamba tumesema kwamba kisimamo kitakuwa ni kirefu, sasa na rukuu vile vile ziwe ni refu. Baadhi ya watu hufikiria kwamba tunaposema kwamba na kisimamo na rukuu iwe ndefu, basi anafikiria kwamba kama ambavyo amesimama pengine nusu saa kwa kusoma Suratul Baqara, kwa kusoma saa 1:30 kwa kusoma Suratul Baqara, na atatakiwa asujudu saa 1:30 hiyo hiyo kwa kusoma Suratul Baqara kwa kiwango hicho. Hapana, tunachosema kwamba kama ambavyo kikawaida huwa unasoma sabisma rabbikal ala, sabisma rabbikal ala baada ya Suratul Fatiha, unapokwenda kurukuu ukaleta subhana rabbiyal azim mara tatu. Sasa fanya malinganisho ya kwamba ikiwa sabisma rabbikal ala wa alhakum umesoma subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim mara tatu, sasa linganisha kwa kiwango hicho, lau kama itakuwa kwamba katika Suratul Baqara kuna sabisma ngapi? Kwa hiyo kila moja uipe takriban tatu, kwa kiwango ambacho kwamba utakuwa umepata kwa uchache walau robo kama sio theluthi ya kisimamo. Ruku yako iwe kama sio robo basi, kama sio theluthi basi walau robo ya kisimamo ulichokisimama katika kisomo chako. Kwa unapofanya hivi utakuwa kwamba umeleta kisimamo kirefu na umeleta vile vile ruku iliyokuwa ndefu. Na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala za sunna, na tulikuwa tunazungumzia swala za matukio maalum, na tulikuwa tumeanza kuzungumzia kuhusiana na swala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, na tulisema kwamba swala hii inaswaliwa rakaa mbili, na lakini rakaa mbili hizi zinakuwa kidogo na utofauti katika maeneo tofauti pamoja na swala nyingine za rakaa mbili. Tukasema kwamba eneo la kwanza la utofauti ni urefu wa nguzo zake, zile nguzo zake zile. Kwa mfano usomaji, kunakuwa na usomaji mrefu zaidi, rukuu ndefu zaidi, na hata sijida ndefu zaidi kuliko sijida za kawaida tulizozizoea. Sasa namna ya kuitekeleza kwake tutaelezea muda si mrefu. Lakini vile vile tofauti nyingine ni kuwa badala ya kwamba kila rakaa kikawaida inakuwa na rukuu moja, swala hizi za kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi basi huwa zina rakaa, kila rakaa ina rukuu mbili, kila rakaa ina rukuu mbili. Sasa tunaelezea namna ya kuisali. Tumesema tunachokifanya baada ya takbiratul ihram, Allahu akbar, imam atasoma, na tumesema kwamba atasoma kwa kudhihirisha, sawa ikiwa swala hiyo ameiswali mchana au ameiswali usiku. Na muda wake tumesema unaanza pale baada ya tukio hili kuanza. Kwa hiyo baada ya takbiratul ihram atasoma suratul Fatiha. Atakaposoma suratul Fatiha, baadaye atasoma sura nyingine, na sura hii inapendezesha kwamba iwe ndefu zaidi, iwe ndefu sana na ndefu sana. Kwa mfano tumesema kwamba anaweza akasoma suratul Baqara yote, akasoma nusu yake, au akasoma robo yake, lakini iwe ni ndefu. Sasa baada ya kusoma hii atakwenda kwenye rukuu, na rukuu inatakikana kwamba iwe ni rukuu inayolingana na kisimamo kilichosimama. Kwa hiyo kwa mfano tumesema kwamba iwapo kwamba kwenye kusimama amesimama muda wa saa moja, basi kwa uchache walao kwenye rukuu apate robo saa au apate dakika 10 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya rukuu hii. Kwa hiyo hichi kinatakiwa kiwe ni chenye kwenye kufanyika. Kwa hiyo baada ya hapo anapokwenda sasa kwenye rukuu, akakaa muda huu ambao kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta azkari zile za kawaida zinazoletwa katika rukuu, basi baada ya hapo atakaponyanyuka kikawaida anakwenda kwenye itidali, badala ya kuanza yeye baada sami Allahu liman hamida, badala ya kuwa yeye anasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiba ili aende kwenye sijida, baada hapa ataanza tena kusoma suratul Fatiha.
Halafu atasoma tena sura nyingine ndefu ambayo inapendeza zaidi iwe ni chini, ni ndogo kidogo kuliko alichokisoma mwanzo, kisomo alichokisoma mwanzo. Kwa hiyo iwapo kwamba kwa mfano alisoma Suratul Baqara kamili, basi anatakikana kwamba katika rakaa ruku inayoendelea basi asome walau Suratu Ali Imran, asome Suratu Ali Imran, na hilo atalifanya baadaye. Akija kwenye Sami Allahu liman hamida, sasa atateporomoka kwenda kwenye sijida, na sijida nayo anatakiwa irefushe, sijida nayo anatakiwa irefushe, na baadaye aje katika kikao kati ya sijida mbili, baadaye aje na sijida nyingine, na sijida nyingine iwe ni fupi kidogo kuliko iliyotangulia, lakini nayo imerefushwa. Halafu atanyanyuka tena kuja kwenye rakaa ya pili. Kwa hiyo rukuu tu ndizo ambazo zinakuwa mbili mbili, sijida zinabakia vile vile mbili kikawaida kama kawaida yake. Akija kwenye rukuu, akija kwenye kisimamo kwa ajili ya rakaa ya pili, anachokifanya atasoma Suratul Fatiha, halafu atasoma sura ndefu ndefu lakini iliyo chini kidogo ya aliyoisoma kwenye rukuu yake ya pili, kwenye kisimamo cha rukuu yake ya pili. Kwa hiyo kwa mfano alisoma sura iliyofuata, raka iliyofuata alisoma Ali Imran, pengine hii atasoma Suratul Nisa, anaweza akasoma Suratul Nisa. Au kwa mfano labda tutoe mfano wa sura ambayo kila mtu anazielewa kwa haraka. Kwa mfano katika rakaa ya kwanza amesoma Suratul Fajr, rakaa ya pili atasoma Suratu Al-Balad, la uqsimu bihadha al-balad. Rakaa ya tatu atasoma pengine Suratul Laili, Rakaa ya nne atasoma pengine Suratul Shams, kwa urefu ambao unaolingana, unaokaribia kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo na hapa atarudi na vile vile atasali rakaa zake mbili tena au rukuu zake mbili tena ambazo zitakuwa ni ndefu, lakini ziwe ni chini ya zile ndefu zilizotangulia. Baada ya kumalizika kipindi hicho cha kusali rakaa hizo mbili, basi atatoa salamu baada ya tahia na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatoa salamu kama anavyotoa katika sala za kawaida. Na baada ya hapo inaangaliwa iwapo kwamba kutatokezea kwamba huyu baada ya kwamba yeye amesali, lakini pengine amesali lakini bado amemaliza kusali pamoja na kurefusha, lakini bado tukio linaendelea, hatusemi kwamba arudie tena kusali, hatarudia tena kusali, lakini atakachokifanya sasa hapa ni kuleta dhikri. Ataleta dhikri, ataleta tasbihi, ataleta takbira, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alisema kwamba inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llah la yankasifani lil mauti ahadin wala lihayati fa idha ra'aytum dhalika fad'u Allah wa kabbiru, mkiliona tukio la namna hii basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala na mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala, leteni takbira, wasallu, na salini, watasaddaqu, na toeni sadaka. Na katika vitu vya msingi kabisa ambavyo vinahimiza katika tukio la namna kama hii ni hili swala la kuleta takbir, la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kusali sala hii, lakini vile vile kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni katika vitu ambavyo vinahimizwa mno katika sala hii, sala ya kuomba dua na ya kuomba, sala ya kupata kwa jua na vile vile sala ya kupata kwa mvua. Na liendelea hilo mpaka pale ambapo itakapokuwa limemalizika kupata kwa jua, kupata kwa mwezi. Na vile vile anapomaliza kusali basi ataleta hutuba, Sasa tukisema hutuba mbili au hutuba moja atakayoamua kuileta imamu basi atafanya hivyo. Na katika hutuba atawaamrisha watu vile vile kukisirisha dua, kukisirisha istighfari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, na tauba ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya tukio na aina nyingine ya tukio miongoni mwa matukio ambayo huwa yanaambatana na sala maalumu, nayo ni sala hii ya istisqa, sala ya istisqa, sala ya salatul kusuf, sala ya kupata kwa mvua, ya kupata kwa jua, au sala ya kupata kwa mwezi, sala ya kupata kwa jua au sala ya kupata kwa mwezi. Na huu ndio utaratibu wake wa kuitekeleza, utaratibu wake wa kuitekeleza sala hiyo.
Inapomalizika sala hii, kwa mfano kama tulivyosema, iwapo kwamba bado kupata kunaendelea, kinachofuata ni dhikri. Na iwapo kwamba watu watasali lakini wakarefusha kwa mfano kusoma katika raka ya kwanza, lakini baadaye ikagundulika kwamba wakiwa katika raka ya pili kumemalizika kupatwa kwa jua, basi anachotakikana kukifanya ni kufupisha kisomo ili aweze kutoa salamu na aendelee na hutuba baada ya hapo. Kwa hiyo iwapo kwamba jua au mwezi utakuwa tunasema limeondoka tukio la kupatwa kwa jua au mwezi mapema kabla swala haijakamilika, basi imamu atatakikana kufupisha ili kwa sababu muda wake wa kutekeleza ibada hii umemalizika, ili amalize kwa haraka na aendelee na ibada na utaratibu mwingine. Kwa hiyo hii ndiyo sala yetu, sala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Kwa kuzungumza haya tutakuwa tumegusia katika maeneo muhimu, sala muhimu ambazo kwamba zipo katika sala za sunna. Kwa hiyo tulisema kwamba kuna sala za sunna ambazo ni sunna zinazoambatana na sala. Kuna sala za sunna ambazo ni sunna mutlaq, ambayo mtu anasali wakati wowote ule, lakini kuna sunna ambazo ni za nyakati maalumu kama vile sala ya duha na vile vile kama vile sala ya witri na mfano wake. Lakini vile vile kuna sala ambayo kwamba tunaita kwamba ni kisimamo cha usiku. Ni kisimamo cha usiku. Na hichi kisimamo cha usiku ni kitu ambacho kwamba kimehimizwa sana katika Uislamu. Muislamu inampasa kwamba awe na utaratibu aliojiwekea wa kuweza yeye kupata fursa ya kusimama wakati wa usiku. Kusimama wakati wa usiku ambapo atakuwa akimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati huo wa usiku. Hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Na wema waliotutangulia walikuwa hiyo ni utaratibu wao. Utaratibu wao ambao alikuwa watu hawauachi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba akitutajia wema waliotangulia ametusifia kwamba kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa muda wao wa kulala ulikuwa ni mchache sana, ulikuwa ni mchache sana, lakini muda mwingi wakiutumia katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ibada ya sala za usiku. Na sala za usiku ni sala ambazo kwamba zinapaswa kwamba kutekeleza, na utekelezaji wake ni sala ambazo kwamba hazina kiwango maalum, lakini ni vizuri mtu akajiwekea kiwango ambacho atakuwa na uwezo nacho kukitekeleza na kukiendeleza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia kwamba ahabul amali ila Allahi adwamuha wa in qalla, matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo ambayo yanampendezesha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale ambayo ni ya kudumu, ijapo itakuwa matendo hayo ni machache. Hayo ni matendo yatakuwa ni machache. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo natakiwa kufanya, na iwapo kwamba mtu atasali pengine rakaa 11 itakuwa ni vizuri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akisali hazidishi rakaa 11 au wakati mwingine rakaa 13. Lakini anaweza mtu akazidisha zaidi ya hapo au akapunguza chini ya hapo. Kwa hiyo hizi ndiyo jumla ya sala ambazo tumezielezea. Baada ya hapo tukaelezea kuhusiana na sala ambazo ni za matukio maalumu, na tumeelezea sala ya zaidi, sala za kupata kwa jua na kupata kwa mvua, lakini vile vile sala za kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, lakini vile vile sala za kuomba mvua. Zote hizi ni sala ambazo zinazohimizwa na kuhamasisha. Kuna sala nyingine ambayo kwamba tulizungumzia kuhusiana na sala ya janaza, sala ya janaza nayo hii tulizungumzia, lakini kuna vitu ambavyo kwamba tunapasa kuvizungumzia kuhusiana na sala ya janaza, kwamba mtu anapofariki kuna mambo muhimu ambayo anatakiwa afanyiwe maiti. Mambo muhimu kabisa atafanyiwe maiti. Jambo la kwanza, kabla ya kuingia katika umauti, Katika mauti. Unapohudhuria mtu ambaye yupo katika hali ambazo zinaashiria kuelekea katika darul akhira, kupatwa na umauti, basi ni vizuri ukamlakinia huyu ambaye aliye katika hali za namna hiyo kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia kwamba laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakini watamshieni maiti zenu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo unapohudhuria mgonjwa wako yupo katika hali ngumu, anajihisi vigumu, anajihisi vibaya, basi wewe tamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Usimwambie sema la ilaha illa Allah, la, wewe itamke la ilaha illa Allah. Huenda akapata fursa yeye ya kulitamka tamko hili la ilaha illa Allah. Na akilitamka wewe basi nyamaza, usishughulishe na kitu kingine, usishughulishe na maneno mengine, mwache atakapokuwa amelitamka, ili iwapo kwamba hata Allah atamfisha basi iwe hili ndio kalima, ndio neno lake la mwisho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye itakuwa neno lake la mwisho kabisa ni la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzingatia sana tunapoishi na wagonjwa, tuwe tukijitahidi sana, hasa tunapoona kwamba wako katika hali ngumu, tuwalakinie, tutamke la ilaha illallah, huenda nao wakatamka. Lakini wako kwamba baada ya kutamka akaingia kwenye mazungumzo mengine, wewe bado rudi tena ukitamka la ilaha illallah, la ilaha illallah mpaka atakapokuwa ametamka. Baada ya hapo sasa, iwapo kwamba ametokea kufariki, basi kuna vitu ambavyo kwamba ni vya msingi vya kufanyiwa huyu aliyefariki. Katika vitu hivi ambavyo kwamba ni vya msingi, jambo la kwanza kabisa ni kumwandaa vizuri, na baada ya kumwandaa katika kuwa katika hali nzuri, basi ni swala la kwanza ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anaoshwa, maiti anaoshwa. Na uoshaji wa maiti ni kuhakikisha kwamba anaoshwa kikamilifu. Na uoshaji wa maiti kiujumla wake ambao unaweza kutosheleza ni kumiminiziwa kiwiliwili kizima maji kwa nia ya kumuosha. Hilo linakuwa inapatikana. Lakini kilichokuwa uzuri zaidi, kinatakikana kwamba aanze huyu maiti kwa kuchukulishwa udhu. Baada ya kuchukulishwa udhu kikamilifu kama udhu, au kwanza kabisa ni kusafishwa katika maeneo ambayo yanatarajiwa kwamba anaweza akawa ametokwa na najisi, yametokwa na najisi. Kwa hiyo anasafishwa katika maeneo kama hayo, asafishwe katika hali ya kumsitiri na wala si kumkashifu na kumweka wazi, asitiriwe vizuri, asafishwe katika maeneo hayo na apitishwe mkono katika tumbo lake, ili kuhakikisha kwamba iwapo kwamba kuna kitu kilichokuwa kinakaribia kutoka katika uchafu basi kitoke, na wala sio kumkamua, kumminya. Nasisitiza hilo, sio kuminya, ni kupitisha mkono kwa uzito kiasi ambacho kwamba kama kuna uchafu ambao ulikuwa unakaribia kutoka basi uweze kutoka na kusafishwa vizuri. Hilo ni jambo ambalo nalo linataka kufanyika. Halafu baada ya hapo akisha kumchukulisha udhu, baada ya kumsafisha maeneo hayo uchafu, basi anachukulishwa udhu. Na tukumbuke tu udhu pamoja na josho la maiti halitenguki. Akisha kuwa amechukulishwa udhu au ameshaoshwa, hata akifanyiwa jambo gani bado anabaki kwamba yupo tahara. Udhu wake na josho lake huwa halitenguki hata kwa kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo hilo tulizingatie. Kwa hiyo ataoshwa baada ya kuchukulishwa udhu, ataingizwa, atatiwa maji katika kichwa, aoshe vizuri kichwa chake, alafu aoshe upande wake wa kulia, aoshe upande wake wa kushoto, alafu aenezewe maji kiwiliwili kizima. Na baada ya hapo, jambo lingine la muhimu ni kumvisha sanda. Kumvalisha sanda. Kumvalisha sanda maiti nalo ni jambo ambalo kwamba linalotakikana. Kwa hiyo maiti anavalisha sanda, na sanda hii ni vizuri kwamba iwapo kwamba kutakuwa na vipande vitatu vya nguo ambayo itakuwa ni nyeupe, vitamfunika wote kabisa, vitamfunika wote, kimoja baada ya kingine. Na hili linaweza kufanyika kwa maiti mwanamume na maiti mwanamke, vipande hivyo vitatu. Ingawa baadhi wanazuoni wanapendezesha kwamba mwanamke vifanyike vipande viwili, lakini na kipande cha tatu kigawanywe katika mavazi yake ya kawaida, kuonesha kwamba kuna gwaguro, si kuna gauni, kuna gwaguro, kuna hijabu na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hilo Ni jambo ambalo kwamba vile vile linatakiwa lifanyike. Baada ya hapo, jambo lingine ambalo linatakiwa kumfanyika ni kumsalia maiti. Kumsalia maiti, na kumsalia maiti tulishazungumza namna ya kusali maiti kwamba maiti anasaliwa kwa takbira nne. Takbira ya kwanza tunasoma suratul Fatiha. Takbira ya pili tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam salati Ibrahimia, ndio kamilifu yake. Takbira ya tatu tunamwombea dua maiti katika dua yote ile iliyopokelewa. Takbira ya nne tunatoa salamu. Hiyo ndiyo ni jambo ambalo kwamba la kumfanyia maiti. Lakini jambo lingine ni kumbeba na kuhakikisha kwamba tunampeleka katika makaburi. Kumpeleka katika makaburi. Kwa hiyo makaburi ili kumzika. Kumzika ni jambo ambalo lazima, na kikawaida huwa ili aweze kufika makaburi ni abebe. Kwa hiyo nalo linasababisha kwamba liwe ni wajibu. Kwa hiyo anakwenda kuzikwa, anazikwa, na wakati wa kuzika basi ni vizuri kwamba wakati ule tunamuingiza katika mwanaandani tulete dhikri ya kusema bismillahi wa ala millati rasulillah, bismillahi wa ala millati rasulillah. Na wanawake hawatoki kusindikiza jeneza, hawatoki kusindikiza jeneza, ingawa kwamba masahaba ridwanullahi alayhi walikatazwa kufanya hilo, ingawa kukatazwa kwa nguvu kubwa, lakini ni jambo ambalo kwamba wanaotakiwa kusindikiza jeneza ni wanamume. Wanaume ndio ambao wanatakiwa kusindikiza jeneza. Jambo lingine baada ya hapa kuna swala zima la taazia. Kuna swala zima la taazia. Swala la taazia ni kwamba jambo la kisheria, kutoa pole na mtu kubaki katika huzuni, kuhuzunika ni jambo la kawaida. Lakini katika Uislamu, sasa tunasema siku zote Uislamu ni mfumo mzima wa maisha. Uislamu unamtaka kwamba mtu anapofurahi afurahi kwa kiwango, na mtu ambapo anapochukia au anapokasirika, anapohuzunika ahuzunike kwa kiwango, asije akavuka mipaka inayotakikana. Kwa hiyo katika kuhuzunika kwetu hatupasi tunyanyue tupayuke masauti ya kuhuzunika. Kwa mtu ahuzunike kikawaida, anaweza kutoka na machozi, anaweza akatoka na sauti, lakini tuache yale mambo ya kusema oh, ameniachia nani, umeniachia nani, sijui imekuwa vipi, sijui. Haya si mambo ambayo ya kuyafanya, kwa sababu hayakubaliki katika sheria ya Kiislamu. Na inatakana anayefiwa ajibidiishe kusubiri, abidiishe kusubiri, na hilo ndilo ambalo linalotakikana. Lakini vile vile katika kutazia hii tuna siku tatu za huzuni, siku tatu za huzuni katika vifo vya kawaida ni siku tatu za huzuni. Baada ya hapo kunatakikana kwamba swala hili la huzuni liwe limekamilika, na kipindi hicho kwa mtu ambaye yupo karibu ndicho kipindi cha kutoa pole, na baada ya hapo tena kutoa pole labda kwa mtu ambaye hakuwepo, naweza kutoa pole kwa watu wao ambao kwamba waliofiwa, lakini waliokuwa wameshakutana na wafiwa basi hawana tena nafasi ya kwamba kila siku kurudi kutoa pole katika hali za namna kama hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia. Na katika kutoa pole huku kama tulivyosema kwamba ni siku tatu, isipokuwa kuna mtu ambaye yeye muda wake ni mrefu zaidi, naye huyu ni yule mwanamke ambaye amefiwa na mume wake. Mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, yeye muda wake wa kuhuzunika ni miezi 4 na siku 10. Miezi 4 na siku 10. Kipindi chote hichi ni kipindi ambacho ni cha kuhuzunika kwa huyu mwanamke aliyefiwa na mume wake. Lakini wengine wote mwisho wake ni siku na siku 3. Na ndio maana baadhi ya masahaba wa kike walikuwa hata watu wazima kabisa, anapomaliza siku 3, anapofiwa mtu na baba yake na ana mtu wake wa karibu mama yake, basi akimaliza siku 3 basi anatafuta kama ni hina, kama ni manukato anajipaka. Anazungumza kabisa akisema kwamba kwa kweli sina hitajio hilo kutokana na umri wangu, kutokana na hali zangu za kujipamba, lakini kwa sababu nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba siku za kuhuzunika ni siku 3, Kwa hiyo nimefuta hiki kipindi cha kuhuzunika kwa kufanya haya, kuonesha kwamba sasa ni wakati ambao mtu ana haki ya kujipamba, ana haki ya kukaa katika hali zake za kawaida badala ya kubaki katika hali za kihuzuni. Ndio hii kwa ufupi ndivyo vitu ambavyo kwamba vya msingi ambavyo anatakikana kufanyiwa maiti. Na kabla maiti, kuna tutakuja kuzungumza mbele, lakini maiti anapofariki tunatakikana kwamba kabla ya kufikiria mambo mengine ambayo tutakuja kuyazungumza huko mbeleni, basi ni vizuri kuhakikisha kwamba madeni yanayodaiwa yanalipwa ili aondoke akiwa hana deni huyu maiti, na azikwe akiwa hana deni. Hivi ni vitu vya kuzingatia sana katika vya kuzingatia sana wakati wa kumwandaa maiti. Kwa hii ni eneo la mwisho ambalo tumelazimika kuligusia kwa sababu tumegusia swala zima la sala ya jeneza. Kitu kingine ambacho kwamba badala ya kwamba tumetaja hapa katika swala hili, tuna swala la kutembelea makaburi. Swala la kutembelea makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisema kwamba kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Nilikuwa mimi nimewazuilia kuzuru makaburi, lakini nasema sasa yazuruni makaburi kwa sababu yanawakumbusheni akhira. Kwa hiyo ziara ya makaburi, kuzuru makaburi ni jambo ambalo linalotakikana, ni jambo ambalo linalotakikana kuzuru makaburi. Kuzuru makaburi ni jambo ambalo linalotakikana na linahimizwa ili tuweze kukumbuka akhira. Tumekuwa na hali ngumu sana ya kusahau kifo, kitu ambacho namna tunavyoipupia dunia, namna tunavyoshughulika na ya kidunia, kama vile sisi hatuna habari kama tutakufa. Tumekuwa na matumaini makubwa mno zaidi ya kwamba tutaishi tu muda mrefu mpaka tunafikiwa na umauti tukiwa hatuna maandalizi yoyote ile. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza kutuambia, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejea kwa Mola wenu, halafu kila mmoja alipwe kwa kile ambacho alichokuwa amekitenda na wala hatudhulumiwa. Kwa hiyo tukae vizuri siku zote kukumbuka akhira, tukijua kwamba tutafikwa na umauti, na tutakapofikwa na umauti tutakuwa hatuna tena fursa ya kutenda. Fursa yetu ya kutenda ni kipindi hichi ambacho bado tupo hai. Kwa hiyo swala la kuzuru makaburi litatukumbusha akhira na inasuniwa kufanya hivyo. Linabakia swala la kuzuru makaburi kwa wanawake. Ni swala ambalo wanawazuoni watofautiana kuhusiana na je, mwanamke anafaa kuzuru kaburi au hafai kuzuru kaburi. Na iwapo kwamba tunasema kwamba iwapo kwamba mwanamke ataweza kujidhibiti na kuto kufanya ambayo yasiyo stahiki, yasiyotakikana katika sheria, basi ataweza kuwa na haki ya kuzuru kaburi. Ingawa baadhi wanazuoni wanalizuia hilo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba amelaani Allah Subhanahu wa Ta'ala zawarati al-qubur, lakini tafsiri ya zawarati imekuwa na utofauti kwa wanazuoni juu ya kuielezea zawarati al-qubur. Na hivi ni vitu ambavyo kwamba tumelazimika kuvigusia kuhusiana na hili na swala zima la sala ya jeneza. Na tulileta swala ya jeneza ambayo hukumu yake ni fardhu kifaya baada ya kuzungumzia swala za suna, baada ya kuzungumzia swala za suna. Na kwa msingi huu tuzungumzie nyakati ambazo ni zimekatazwa ndani yake kuswali, nyakati ambazo zimekatazwa ndani yake kuswali. Lakini tunazungumzia nyakati hizi za kukataza kuswali ndani yake ili tuelewe kwamba si kila wakati ni wakati wa kutekeleza swala, si kila wakati ni wakati wa kutekeleza swala, lakini kuna maeneo ambayo sisi tumekatazwa kutekeleza swala ndani yake. Katika maeneo haya ni baada ya swala ya alfajiri, baada ya swala ya alfajiri mpaka jua litakapochomoza na kuanza kunyanyuka. Kipindi hichi ni kipindi ambacho tumekatazwa kuswali na haifai Muislamu kuswali katika wakati huu, isipokuwa kwamba swala yenye sababu maalum. Ikitokezea labda kwa mfano kipindi hicho Kipindi hicho labda mwezi umepata, basi utasali sala ya kupata kwa mwezi, au umeingia msikitini utasali tahiyatul masjidi, au una tabia wewe ya kusali sala ya kablia alfajiri lakini imekupita, bado unaweza ukasali wakati huo sala ya kablia alfajiri. Lakini sala iliyokuwa haina sababu basi hutakikani kuisali wakati kama huo. Wakati mwingine vile vile ambao nao tumekatazwa kusali ndani yake ni wakati ambapo jua linakuwa lipo katikati ya utosi, katikati ya utosi. Kipindi hichi nacho tumekatazwa kusali swala za sunna. Tusisali swala za sunna isipokuwa ile ambayo ina sababu maalum. Ikitokezea muda huo ni wakati ambao jua pengine limepata, bado kutakuwa na haki ya kusali. Lakini vile vile iwapo kwamba utakuwa umeingia msikitini utasali tahiyatul masjidi, utasali tahiyatul masjidi. Lakini kinyume na sala ambayo ina sababu maalumu, basi wakati huo hutakikani kusali, hutakikani kusali, isipokuwa wanazuoni wametoa siku ya Ijumaa utaweza kusali wakati kama huo, na vile vile katika eneo la Maka utaweza kusali wakati kama huo. Wakati mwingine ambao vile vile tumekatazwa kusali ni wakati wa baada ya alasri mpaka kuzama kwa jua. Wakati wa baada ya alasri mpaka kuzama kwa jua. Baada ya kusha kusali alasiri, basi hapa tuna katazo la kusali. Huna haki ya kusali sala ambayo haina sababu maalum. Sala ambayo haina sababu maalum usisali mpaka pale utakapokuwa fadhila za kujengewa nyumba peponi. Akasali kabla ya dhuhuri rakaa 4, akasali baada ya dhuhuri rakaa 2, akasali baada ya magharibi rakaa 2, akasali baada ya isha rakaa 2, na akasali kabla ya alfajiri rakaa 2. Rakaa hizi 12 zitamfanya kwamba apate fadhila za kujengewa nyumba. Kwa hiyo tujitahidi mtu ajiwekee utaratibu huo, pengine kila wiki walau apate fursa hiyo, au kila mwezi ajiwekee idadi fulani ambazo anahitaji yeye, anajipangilia yeye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutekeleza ibada hizo. Mpaka hapa tutakuwa tumefikia tamati ya kuzungumzia kipengele hichi kinachohusiana na swala tokea tulipoanzia kipengele cha tahara mpaka tukaingia kwenye swala yenyewe mpaka tukamalizia swala za sunna, pamoja na kuelewa vile vile nyakati ambazo tumekatazwa kufunga. Inshallah mpaka tutakapokutana tena katika vipindi vingine vyenye maudhui nyingine, panapo majaliwa yake Allah, na kuaga kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.